Turu, yani mpaka saa hii breakfast bado?
Bado kidogo, najua leo natumia jiko.
Na nani alikuambia uwashe jiko? Unajua this thing gives me headache.
Headache, afadhali headache kuliko kulipukiwa na gas, madam.
Ebu zima hii jiko na uweke chakula kwa gas. I have a meeting in 20 minutes.
Sasa jiko unajua haina button kama ya gas, ndazima aje?
Turu, nimesema chakula mezani in 10 minutes.
Got you.
Hata wewe wacha kuwa goigoi. Si wewe ni mwanamke? Vitu ndogo ndogo kama breakfast unaweza tu jitengenezea. Sio kushinda tu umecatwalk hapa kwa kizungu.
Hello. Yes. Ati hakuja? Okay, asante sana mwalimu kwa kunijulisha. We msichana, mwalimu wako ananiambia umekuwa ukiskip classes. Kwa nini?
Sasa mimi hata wanakudanganya kwa sababu huko hata kunako kamba ya kurukaruka nayo.
Ah, Crotas jamani, wachana na maisha yangu. Penye naelekea sasa utakuwa unanilisha report card.
Jana mbona hukuenda shule?
Oh, unajua venye ile gasi ilipuka sana nilikuwa nangoja watu wa media wakuja chukue broken news alafu nitumie kwa watu wa kwetu salamu.
Unajua uko na mtihani very soon. Na ukianguka hivyo ndivyo kazi yako itaenda.
Eh, jamani, sasa unifute tu kazi kwa sababu ya kuanguka mtihani na nimepita mtihani ya kupika chakula.
That is non-negotiable. Sawa sawa?
Na hiyo ni kusema nini?
Hiyo ni kusema unafaa kujua kizungu. Na nikuulize, hapo mahali unakandia chapati ndio bado unakalia.
Pole.
Look at this one. Make yourself busy, si kukaa tu hapo.
Turu, 5 minutes.
Hey bwana, ni nani mwenzangu?
Ah, fungua guka ni Kamotho.
Ah, Kamotho, ngoja kidogo, dakika mbili. Kidogo tu.
Dakika mbili tena.
Hey, kidogo dakika moja. Hey, dakika ni sawa.
Kufungua geti kwani inahitaji maombi?
We bwana, relax kidogo. Habari ya siku mingi.
Nyambegea. Wapi huyu Mishireti?
Bwana, wachana na mambo ya michiretu. Ukiniona hapa jua kila kitu iko sambamba. Unaendeleaje ndugu yangu?
Naendelea vizuri.
Hey.
Hebu niweke chini. Niambie. Ati nasikia hapa mlikuwa mnataka kuchoma watu, kumelipuka moto sana.
Wewe unasema kulipuka ama kulipuka? Kulipuka hapa bwana, mimi nadhani hata Al-Shabaab wamekuja kututembelea hapa Kawangware bwana.
Nyambegea, acha nikwambie. Hii mambo ya kulipuka ni hatari sana. Next time inaweza kuwa hata ni story mbaya, unaweza sikia hata maafa. Ndio maana nimekuja kuchanua watu.
Alafu ukiwa katika hiyo harakati ya kuchanusu, hata uchi ya wazee, wacha jae. Wacha jae.
Nyambegea, si unapenda pesa sana. Pesa sana.
Nani hapendi pesa?
Wacha fanya hivi Nyambegea. Wacha niingie ndani. Nitapitia hapa. Si mlango ni tu ya kutoka. Hii mambo ya kitu ya macho napenda sana wewe.
Jae. Wacha kukua kama mkono pirika na umwagi jae.
Nyambegea.
Wacha.
Sinatokea hapa. Hiyo mambo utadili naye baadaye. Sawa?
Leo si ndio?
Wacha nipelekee wa mama gasi kwanza wapike.
Alafu sikuwa hivyo Kamotho, wacha kitu. Yaani unasaidia watu kupika nyama na hata kijiko ya supu haupati? Shwari.
Si ni wewe ulichagua kutumia jiko?
Unajua Prescovia alituambia tujichunge sana mambo ya jiko.
Kwanza Priscovia that unashinda ukitajataja hapa, who's that? Eh? Swende basi akakuandike kazi.
Shida ni ati hawezi ni house help kama mimi, lakini yeye ndo leader wake hoa.
Basi enda ukakule hiyo kehoha.
Hey, eri ninunue makaa na pesa yangu kuliko kucheza patapotea na hizo magas fake.
Sawa, iko sawa.
Kachanjo eh? Ah, si tunauzanga vitu genuine. Ukisikia nikitoka Kamotho the dealer, ni dealer mwenyewe. Asante eh? Haya.
Jirani. Jirani. Umekaa sana, si utoke twende yawa. Time zinapotea.
I'm sorry.
Ala, ala, ala. Na nikuulize, kwani tunaenda harusi?
Hey, nikienda kuitisha millions, lazima ni look like $1 million baby.
Ala.
Twende.
Hatuwezi enda bila silinda, ndio tuende tutete huko. Na najua huwezi beba hiyo silinda sababu umevaa hii ngazi umevaa kwa mguu. So wacha niingie ndani nikuchukulie silinda tuende, sawa?
Hey, lakini ngoja, we ngoje hapa. Lakini naona twende tu, wakihitaji kuja kuona story ya damages, access, watakuja tu waone because me and that you know.
I like the way you think. Mimi napenda wale watu wanafikiria faster.
Twende.
Hebu kunywa maji. Kunywa mengine leo huja kunywa maji.
Kwa sawa tu kabisa tu.
Una uhakika utakuwa sawa ama nikupeleke hospitali?
Ay, mambo madogo tu nitakuwa sawa.
Ah, mimi sikuamini. Wala hata sioni nikifungua duka leo.
Haina haja ya kutofungua kazi. Uje kusema majukumu, majukumu yamekujaa. Nenda kazini, nitamshughulikia mwanangu, sawa?
Naenda kazini.
Sawa. Enda salama.
Alafu Njambi, unajua Shifira hata si mtu wa kuelewa mtu. Unajua mama amechizi tangu apatane na Franklin.
Sasa na utafanya nini na Shifira migiria mambo ya mapenzi sasa?
Ah, hiyo mapenzi na waendea kwa nyanya. Hiyo mapenzi lazima iishe.
Ama utafute kitu kingine ya kufanya. Si utafute ka biashara uanze kufanya.
Oh, ya kuuza gas butu kama hiyo yako, si ndio? Ndio unajua siku hizi unafanya mpaka tunatumia jiko.
Acha tumie jiko hata azoee moshi hadi aitwe gari ya moshi.
Ah, Wachanga kuongea vitu zenye huwa zi make sense.
Hiyo ndio inafaa.
Wewe wacha mimi niende. Ah, kama tumefika hapo ah.
We msichana, ni nguo za nani hizo unapaka moshi? Wajifanya mjanja sana eh? Ama zako ama zangu. We Bi Kiburi, najua wanisikia. Fungua mlango. Hebu nusa hizo nguo. Msichana wangu ameng'ang'ana, akazifua, akazisunza, akazianika, akaziweka kwa kamba, ukono unifukizie moshi la jiko. Kwa maana sina udi au?
Sisi hatutumiangi jiko hapa.
Kwa maana lile liko pale ni mauzauza, sio jiko la kwako.
Truphena! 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 Sasa mama, huyo hapa ndio unaweza pigia kelele, si mimi.
We msichana, kwa taarifa yako, hizi nguo uzifue na sabuni ile ambayo nilifuliwa nayo mimi, sawa? Zing'are kisha uniletee. Kunguru kapanda ndege kisha katwa paa kwenye unasawa kuambia chakula chenu cha ungua. Haya, jipe kazi kabisa dada.
Changamka.